Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeuliza swali zuri kuhusiana na vipi kuhusu kusema kwamba wanaume kupaka hina kidole kimoja ni sunna. Nikakujibu kwa mkato kwa kusema ama kuhusu kupaka hina kidole kimoja kwa baadhi ya wanaume na kudai kwamba ni sunna, hiyo kwa hakika ni sunna ya shetani inayofanywa na mashoga na wala sio sunna ya Kiislamu. Naam, nataka niongezee maneno hayo mkazo kwa maneno haya ya wanazuoni rahimahumullah. Asli kupaka hina mikono na miguu, hicho ni kitendo cha wanawake. Wao wanaweza kupaka sehemu yoyote ya mwili wao. Ama wanaume wanaruhusiwa kupaka hina nywele zikishakuwa nyeupe, taa za kichwani zikiwaka kuishiria kwamba tunaelekea mwisho, basi tunaruhusiwa kuzibadilisha kidogo kwa kupaka hina nywele ima za kichwani au za usoni, yani ndevu au nywele za kichwani, ni sunna. Lakini iliyobakia kwamba kupaka kidole wala mkono wala mguu ni makosa kwa mwanaume. Na hata mwanamke aliyeruhusiwa kupaka hina ni mwanamke aliyeolewa ndiye ambaye anaruhusiwa kupaka hina mikono, miguu na kadhalika. Ama mwanamke ambaye hajaolewa, yeye ni makuruhu kwake kupaka hina. Lakini mwanaume kuanza kupaka hina eti kidole kimoja aseme sunna, huu ni ushoga, ni ukorofi tu wa makusudi, kwa sababu imekuja hadithi kwenye hilo. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wanaume wanaojifananisha na wanawake, na kupaka hina kwenye vidole au kidole ni kujifananisha na wanawake. Hadithi sahihi kaipokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Amesema Imam Nawawi rahimahullah, ama khidhabu al-yadaini warijlaini famustahabun lilmutazawijati minan nisai, ama kupaka hina mikono au miguu, ima pake kwenye vidole vya mkononi au mguuni, ima kiwe kimoja au vyote. Hili jambo limependekezwa kwa mwanamke aliyeolewa, sio wanawake wengine. Lil ahadithi almashhurati fihi, kwa sababu ya hadithi mashuhuri kwenye hilo. Wa huwa haramun ala rijal, na ni haramu kupaka hina kwenye kidole kwa wanaume. Kupaka hina mkononi au mguuni au kwenye kidole ni haramu kwa wanaume, illa lihajati tadawi wa nahwihi, labda ikipatikana hitajio la kuweka hina kwa ajili ya dawa, kama ile hina daktari mwaminifu amemwambia, bwana, hii kikidonda ulichonacho kipake hina kitapona, hapo itafaa kama daktari mwaminifu, wa ila haifai. Kisha akasema miongoni mwa dalili za uharamu wa kupaka hina wanaume kwenye kidole ni hadithi sahihi, laana Allahu almutashabbihina minan nisa almutashabbihina bin nisa'i minar rijal. Mtume amewalaani, Allah amewalaani, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Allah amewalaani wanaume wanaojifananisha na wanawake. Kisha akasema na vile vile hilo linajulishwa na hadithi nyingine sahihi kutoka kwa Anas ibn Malik, naha Rasulullah an yatazafara ar-rajul, Mtume salama amekataza mwanaume kupaka au kuvaa nguo za njano, kupaka rangi ya njano kwenye vidole wala vya miguuni wala mikononi, au nyekundu, kadhalika kuvaa nguo nyekundu au ya njano tupu. Rasulullah amekataza mwanaume kufanya hivyo. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Kisha akaendelea akasema, na katika Sunani ya Abi Daud imekuja hadithi kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam ata utiya bi mukhannithin qad khadhaba yadayhi wa rijlaihi bilhina. Mtume salama aliletewa khanithi mmoja ambaye amepaka hina kwenye mikono na miguu, yani kapaka vidole vyake hina. Mwanaume khanithi ni mwanaume ambaye anafanyiwa vitendo wanavyofanyiwa wanawake. Kwa ufupi, khanithi ni mwanaume ambaye anafanyiwa liwati, kwa sababu hawezi akafanyiwa kama wanafanyiwa wanawake wanaojitambua kwa waume zao. Kwa hiyo khanithi ni mwanaume ambaye anafanyiwa ulawiti. Sasa Rasulullah aliletewa mtu anayenasibishiwa kwamba anafanyiwa mambo hayo. Sasa yule mtu amepaka hina mikono yake na miguu yake. Faqala ma balu hadha, akauliza ana nini huyu, mbona kapaka hizo kucha zake hina huyu mwanaume? Faqila ya Rasulullah yatashabahu binisa, ya Rasulullah anajifananisha na wanawake huyu.
Faamara bihi fanufia ila albaqi, akaamrisha yule bwana afukuzwe. Faqalu ya Rasulullah ala naktuluhu, wakasema ya Rasulullah, situmuue huyu bwana kwa kupaka kwake hina, mwanaume huyu lakini kapaka hina kwenye vidole, tumuue. Rasulullah akasema inni nuhitu an qatli almusallin, mimi nimekatazwa kuwaua wanaoswali, nimekatazwa kuwaua watu wanaoswali. Yule bwana anatuhumiwa na tuhuma hizo, ila hamna ushahidi, hajakutwa akifanya, lakini amekutwa tu kapaka hina kwenye vidole mwanaume. Rasulullah akaamrisha afukuzwe pale Madina, aende zake Bakia, aishi huko. Maswahaba wakasema ya Rasulullah, situmuue huyu bwana kwa sababu anapakaje hina mwanaume kwenye vidole? Rasulullah akasema hapana, msimuue kwa sababu anaswali, mimi nimekatazwa kuwaua watu wanaoswali. Kwa kilichofanya yule bwana asiuliwe kwa kupaka kwake hina ni kwa sababu gani? Kwenye vidole, ni kwa sababu anaswali. Kwa hiyo hakuna sunna ya mwanaume kupaka hina kwenye vidole vyake. Hadithi hii ni sahihi kama alivyoisahisha Imamu al-Albani kwenye Sahihi Sunan ya Abi Daud juzu ya pili ukurasa wa 931. Kilichofanya yule bwana asiuliwe ni hicho. Kwa hiyo ingekuwa kupaka hina kwenye vidole mwanaume hakuna shida, japo kidole kimoja, Rasulullah asingemkemea yule bwana wala masahaba wasingetoa rai ya kuuliwa yule mtu. Kwa hiyo ni makosa hayo makubwa. Ndio maana jibu letu kwa muktasari lasema, ama kuhusu kupaka hina kidole kimoja kwa baadhi ya wanaume na kudai kwamba ni sunna, hiyo kwa hakika ni sunna ya shetani inayofanywa na mashoga na wala sio sunna ya Kiislamu. Waislamu wanaume hawapaki hina kwenye kidole kimoja wala vyote. Wallahu a'lam.